Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni na duniani, kwa nafasi tena ya upendeleo aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ibada tulio nayo ni ibada ya kutafakari wema wa Mungu na fadhili zake, ili tupate kumrudishia sifa, utukufu na shukrani na kulihimidi jina lake. Ninayesema nawe ni Mama Elwa Jesus is the way. Nimesimama katika nafasi hii, neema ya Mungu imenisimamisha. Kwa hiyo imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo latosha kukuokoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi ni chombo tu. Amen. Na Roho Mtakatifu wa Mungu azidi kuiandaa mioyo yetu na kuifinyanga katika nafasi ya ibada hii, katika nafasi ya kulipokea neno la Mungu. Na ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameuachilia katikati yetu, ambao tunakwenda kutafakari ujumbe huu, unasema ya kwamba nafsi yako isije ikasahau hata siku moja fadhili za Mungu Baba. Amen. Nafsi yako isije hata siku moja ikasahau fadhili za Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tafungua ibada hii kwa maombi. Baba Mungu wa mbinguni na duniani, wewe ndiwe Baba yetu. Hatuna Mungu mwingine zaidi yako Baba. Na kwa jina kuu la mwanao mpendwa Yesu Kristo tumekusanyika. Jina lenye kutuokoa, jina lilopita majina yote, jina lenye amri juu mbinguni, chini duniani, hata chini ya nchi. Kwa ujasiri kabisa tulio nao katika damu yako na katika jina lako Yesu, tuko hapa sasa Bwana. Sante kwa kutupa nafasi hii Bwana. Ile tu Mungu Baba, Roho wako Mtakatifu ametukumbusha ya kwamba yuko Mungu anayestahili kushukuriwa, yuko Mungu anayestahili kushukuriwa. Ile tu kwamba Baba umetukumbusha sisi jambo hili ni neema. Nasi tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu kwa kuwa uko pamoja na sisi mpaka ukamilifu wote. Asante Roho wa Bwana Yesu kwa kuendelea kumfunua Mungu Baba, Mungu Mwana, yaani Yesu Kristo mwanaye kwenye maisha yetu. Asante Roho wa Mungu kwa kujifunua kwenye maisha yetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tumekusanyika tena. Roho Mtakatifu wa Bwana, tunajimimina kwako katika damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya, katika damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya. Baba, nasema asante kwa nafasi hii. Nimesimama kama mtumishi wako Bwana na kama mtoto wako kwa ajili ya utukufu wako. Naingia kwenye kiti chako cha rehema na neema. Na kusihi Baba, rehema zako na neema yako juu yangu na juu ya kondoo wako wa Bwana. Tumekusanyika tena Bwana, hatuchoki kuja mbele zako, maana uweponi mwako ni kuzuri Baba, maana wewe Yesu ni mzuri sana Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya tunashuka katika kiti chako cha rehema na neema, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Baba Mungu, utusamehe dhambi na makosa tuliyofanya mbele za uso wa macho yako, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua. Mahali popote tulipokuhuzunisha Baba, tunahitaji rehema zako. Nisamehe mimi mtumishi wako na ulisamehe kanisa lako ili Bwana. Samehe kondoo wako wote, wateule wako katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Samehe Baba kizazi hiki. Ninatubu Baba, ninatubu kwa ajili ya uovu na makosa na dhambi zetu zote, na damu yako ya Agano Jipya ipate kupita sasa. Isafishe mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu, maisha yetu yote yatakasike kwa damu yako takatifu. Baba, nasema asante kwa kuwa kwako kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Tunazidi kujikabidhi kwenye mikono yako Bwana, mikono yako Bwana Yesu yenye alama katikati, ishara ya kutupenda sisi. Asante Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, ongoza ibada hii sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tufinyange katika nafasi ya unyenyekevu katika kulipokea neno la Mungu, na damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya ikafunike ibada hii sasa. Kila eneo inapopita ibada hii, ninaachilia damu ya Yesu. Roho wa Mungu, kalithibitishe neno lako ya kwamba ni lako na limetoka kwako. Wewe ndio umeweka neno lako kwenye kinywa changu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ukaniambia niseme Bwana, nami nimesimama katika nafasi hii, katika hekima yako Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika damu yako Bwana, kulisema neno lako sawa sawa na mapenzi yako. Na Roho Mtakatifu wa Mungu, Ninaomba neema yako Roho wa rehema na neema isinipungukie. Sante Baba, neno lako likamguse kila mmoja na kufufua mioyo yetu na akili na fikra zetu zikauishwe Bwana. Mioyo yetu ikauishwe katika kulitukuza na kulihimidi jina lako na kushukuru wewe uliye hai, kwa maana unastahili sifa na utukufu katika jina la Yesu. Yesu pekee wastahili utukufu, wastahili utukufu. Bwana Yesu pekee wastahili utukufu. Baba umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Bwana Yesu pekee wastahili utukufu, wastahili utukufu, wastahili utukufu. Bwana Yesu pekee wastahili utukufu. Baba umeketi kwenye enzi yote, umeketi kwenye enzi yote. Bwana Yesu pekee wastahili utukufu. Sante Bwana Yesu, ninaifunika ibada hii kwa damu ya Yesu. Tunaanza na wewe Bwana kwa jina lako takatifu. Tunaendelea na wewe Bwana Yesu kwa jina lako takatifu, na tunaenda kuimaliza ibada hii kwa jina lako takatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa maana uko pamoja na sisi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutakwenda kutafakari neno la Mungu na tutaingia kwenye maombi kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu wa Mungu amekusudia iwe. Amen. Ujumbe: nafsi yako isije hata siku moja ikasahau fadhili za Mungu Baba, Mungu Mwana, yaani Yesu Kristo, na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa ninaposema hivyo sio kwamba wamegawanyika, hapana. Huu ni utatu mtakatifu wa Mungu katika mmoja. Mungu ni mmoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo binadamu, jenga tabia ya kuikumbusha nafsi yako wema wa Bwana ili isije hata siku moja ikajaa malalamiko na manung'uniko, kwa sababu malalamiko na manung'uniko yanamchukiza Mungu, yanamhuzunisha Mungu. Mtu yeyote anayelalamika na kunung'unika, maana yake amesahau wema wa Mungu, amesahau fadhili za Mungu, amesahau yote ambayo Mungu amemfanyia jana, juzi, na ndio maana leo hii amesimama na kulalamika. Na jambo hili liliwafanya wana wa Israeli wasifike kwenye Kanaani yao, kwa sababu walisahau wema wa Bwana, walisahau wokovu wa Mungu, walisahau fadhili za Bwana. Kwa hiyo sisi, mimi na wewe, yasije yakatupata haya, tusije tukaingia tukashindwa kuingia kwenye Kanaani yetu kwa sababu tu tumesahau fadhili za Bwana. Kwa hiyo jenga tabia ya kuikumbusha nafsi yako wema wa Bwana, ili isije hata siku moja ikajiinua ikajaa malalamiko na manung'uniko, bali ijae kumshukuru Mungu na kumpa Mungu Baba sifa na utukufu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno la Mungu katika Zaburi 103 mstari wa pili. Tusome Zaburi 103 mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Sema zote. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Kwa hiyo, kwa neno hili wapendwa, nafsi zetu wanadamu hazitakiwi kusahau fadhili zote za Mungu. Na tunaona hapa Roho wa Mungu anamuongoza Daudi kuizungumzisha nafsi yake, anaiambia nafsi yake. Nafsi ni yule mtu wa ndani, mtu wako wa ndani ndio nafsi yako wewe.
Kwa hiyo anaizungumzisha nafsi yake isije hata siku moja ikasahau fadhili za Bwana. Je, mimi na wewe Mungu Baba katufadhili na mangapi? Na kila mmoja ajitafakari binafsi. Je, mimi na wewe Mungu Baba ametufadhili na mangapi? Je, nafsi zetu zinakumbuka fadhili za Bwana na wema wake au zimesahau? Kila mmoja ajitafakari. Hakika wapendwa, bila kujali mazingira, bado kuna mengi yasiyohesabika ambayo Mungu Baba ametufadhili nayo. Sijui kwa upande wako, lakini wengine tukiangalia pande zote za maisha yetu tunaona kabisa hakika ni mkono wa Mungu tu ndio umetufikisha hapa. Ni kwa mkono wa Mungu tumefika mahali tulipofika. Na tukiangalia hakuna mwanadamu ambaye anaweza akasimama kwa ujasiri na kujisifia na kusema ni yeye katufikisha hapa. Sijui kwa upande wako, lakini kwa upande wangu ndivyo ilivyo. Na kwa sababu hiyo, wapendwa, utukufu wote ni kwa Mungu tu. Sikiliza mtoto wa Mungu, unisikilize kwa makini katika pointi hii. Hauwezi kufikia kiwango cha kumtukuza Mungu Baba na kumshukuru Mungu Baba na kumuhimidi na kumpa sifa kama kwenye maisha yako ukiangalia kushoto yako, ukiangalia kulia yako, ukiangalia mbele yako, nyuma yako, unamuona Mungu kwenye maisha yako ana mbadala. Yaani maana yake ni nini ninavyosema? Yaani wewe ukiangalia maisha yako, wewe kila unachojiangalia nacho humuoni Mungu, unamuona mwanadamu, au unaona ni uweza wako, au unaona ni nguvu zako. Yaani Mungu umemwekea mbadala. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kazi ulio nayo ukikaa unasema asingekuwa mtu fulani hii kazi nisingepata. Ndoa ulio nayo ukikaa, asingekuwa mtu fulani nisingekuwa hapa. Yaani wewe katika maisha yako unaangalia kushoto, ukiangalia kulia, ukiangalia mbele yako, nyuma yako, Mungu ana mbadala kila sehemu. Sasa huwezi kufikia hatua ya kumshukuru Mungu wala kumuhimidi Mungu wala kumtukuza kama maisha yako yana mbadala, kama Mungu ana mbadala kwenye maisha yako. Wewe kila unachojiangalia nacho unasema hichi kitu asingekuwa mtu fulani nisingepata. Sikiliza, mtu kama huyu ni ngumu sana kwake kumtukuza na kumshukuru Mungu. Na ukimchunguza mtu kama huyu utagundua ya kwamba mtu huyu ameshajisahau muda mrefu. Alishaacha zamani kumtegemea Mungu, alishaacha zamani kumtumaini Mungu, bali anatumainia wanadamu. Na neno la Mungu linasema amtumainiaye mwanadamu amelaaniwa. Kwa hiyo unakuta mtu huyu maisha yake automatically siku hadi siku yanashuka chini, hana tena ujasiri. Unajua hakuna kitu kizuri kama ukiangalia hata simu yako unasema asingekuwa Mungu nisingepata hii simu. Yaani huu ni mkono wa Mungu. Ukijiangalia kutoka utosi mpaka unyayo wako unamuona Mungu, mbele yako unamuona Mungu, baraka zako, nyumba yako unamuona Mungu, chochote kile unamuona Mungu. Mtu kama huyu huwa ana ujasiri. Ana ujasiri kwanza, atakuwa amejaa moyo wa shukrani na kumtukuza Mungu. Atakuwa na moyo wa unyenyekevu kwa sababu hatojiinua, kwa sababu anajua ni Mungu kaniwezesha, si nguvu zangu wala uweza wangu wala akili zangu wala fahamu zangu. Hapa nilipofika ni mkono wa Mungu. Na mtu kama huyu hata zile baraka ambazo anazo hawezi kuwa na uoga nazo. Yaani kuna mtu akijenga nyumba anaogopa kulogwa, kwa sababu yeye haoni ni Mungu amemsaidia kile kitu na ndiye Mungu atakayelinda hiyo baraka. Anaona ni nguvu zake au mkono wake au kuna kimkono cha mwanadamu kimeingia. Kwa hiyo tujifunze kuzisemesha nafsi zetu zipate kukumbuka wema na fadhili za Bwana, na tusije hata mara moja katika maisha yetu kumpanga Mungu kwenye mbadala. Bwana Yesu apewe sifa sana. Labda nikukumbushe wewe ambaye unaona kwamba ni mwanadamu, kama sio Mungu, hata huyo mwanadamu unayeona akakufikisha hapo asingekuwepo au usingekutana naye kabisa.
Kwa hiyo wa kwanza kabisa wa kurudishia utukufu na heshima na shukrani ni Mungu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hili ndilo neno la Bwana. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza, na ninaamini umepata kitu. Umepata kitu. Utajifunza kuisemesha nafsi yako hata wakati nafsi yako inapita kwenye hali ngumu. Adui anajaribu kukutazamisha majaribu badala ya anakusaulisha. Yani adui anakutazamisha majaribu, anakusahaulisha wema wa Bwana. Aliyekuvusha jana ndiye ambaye atakuvusha leo, Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo macho yako yasitoke kwenye msalaba. Hapo ndipo kuna ushindi wako. Amen. Sasa leo tutakwenda na kualika kwenye maombi haya. Tuzikumbushe nafsi zetu fadhili za Bwana Yesu ili tupate kumtukuza, tumuhimidi na kumshukuru yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuzikumbushe nafsi zetu fadhili za Bwana Yesu. Tunazikumbushaje nafsi zetu, Mama El? Tunatamka kama Daudi alivyotamka kwenye neno, akasema, na nafsi yangu muhimidi Bwana, usizisahau fadhili zake zote. Alafu pale akawa anaitamkia nafsi yake, kumbuka Bwana amekusamehe dhambi zako, amekukomboa uhai wako na kaburi. Anasema, yani ukitafakari kwa hivi, hakika hutakosa kinywa cha shukrani. Tuko tayari? Ambaye yuko tayari na ameliamini neno hili, tunaenda pamoja sasa. Ni maombi ya ukiri. Amen. Tunazisemesha nafsi zetu. Kwa hiyo utakuwa unasema baada yangu mimi. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote ndani na nje yangu vimtukuze yeye na kumshukuru yeye, maana yeye ndiye aliyemwaga damu yako kwa ajili yako ili uokolewe na kukombolewa. Ni Bwana Yesu aliyekufa msalabani ili wewe uishi milele. Ni Bwana Yesu aliyebeba mzigo mzito kwa ajili yako ili wewe usibebe tena mzigo. Ni Bwana Yesu aliyechukua dhambi na maovu na makosa yako yote. Ni Bwana Yesu aliyekufunulia neema ya Mungu siku zote za maisha yako. Ni Bwana Yesu aliyekuponya magonjwa yako yote. Ni Bwana Yesu aliyechukua udhaifu wako wote. Ni Bwana Yesu aliyeukomboa uhai wako na kaburi. Ni Bwana Yesu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Hosana, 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 e Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana, Hosana, e Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu. Haleluya, Hosana kwa Yesu e. Hosana, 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 ndiwe Mungu we. Yesu ni Bwana. Hosana, e. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu unamiliki. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu akuhimidi. Hosana, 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 ndiwe Mungu we, Yesu ni Bwana. Hosana, Hosana, Hosana kwa Yesu, Hosana, ndiwe Mungu we, ni mbarikiwa. Hosana, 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 ndiwe Mungu we unatawala. Hosana, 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 ndiwe Mungu we wa kuabudiwa. Hosana, twakuabudu. Hosana Mwokozi, Hosana, ndiwe Mungu wetu. Haleluya. Tunaendelea na ukiri. E nafsi yangu muhimidi Bwana Yesu, wala usizisahau fadhili zake zote, maana yeye ni Mungu anayekubatiza na kukujaza Roho wake Mtakatifu. Maana yeye ndiye anayekaa kuume kwa Mungu Baba akikuombea usiku na mchana. Maana yeye ndiye anayekushibisha mema maisha yako. Maana yeye Yesu ndiye aliyejifanya masikini ili wewe utajirike ndani yake. Maana yeye ndiye aliyefuta kwa damu yake hati zote za ibilisi za kukushtaki na hukumu. Maana yeye ndiye anayefanya mambo ya haki maishani mwako, ni Bwana Yesu. Maana yeye ndiye anayekutetea na kukufanyia hukumu unapoonewa, ni Bwana Yesu. Maana yeye Yesu ndiye anayekuhurumia nyakati zote. Maana yeye ndiye aliyekufunulia kweli ya Mungu na kuithibitisha maishani mwako. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zote za Bwana Yesu. Maana yeye ndiye aliyekutoa gizani na kukuleta nuruni mwake. Maana yeye ndiye aliyefanyika njia ya wewe kwenda kwenye uzima wa milele. Maana yeye ndiye aliyekudhihirishia pendo kuu la Mungu, ni Bwana Yesu. Maana yeye ndiye aliyebeba laana ili wewe usiishi tena katika laana, ni Bwana Yesu. E nafsi yangu muhimidi Bwana Yesu, naam, na vyote vilivyomo ndani na nje yangu vilihimidi jina lake takatifu. Maana yeye ndiye anayekudhihirishia maishani mwako utukufu wa Mungu. Maana yeye ndiye anayekufariji nyakati zote. Maana yeye Yesu ndiye mwenye alama katikati ya mikono na miguu yake na ubavuni mwake, ishara ya kukupenda sana.
Maana yeye Yesu ndiye aliyekutangazia ushindi katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kimwili. Maana yeye Bwana Yesu ndiye aliyekufa na kufufuka, yu hai milele, ili wewe nafsi uishi. E nafsi yangu, muhimidi Bwana Yesu, wala usizisahau fadhili zake zote. Maana yeye ni Mungu ambaye ndani yake unakwenda, unaishi na kuwa na uhai wako milele na milele. Wewe ni Mungu wetu, Hosana. Hosana ndiwe Mungu wetu. Yesu ni Mungu wetu, Hosana. Hosana ndiwe Mungu wetu, haleluya. Hosana, Hosana, Hosana ndiwe Mungu we. Yesu ni Mungu, Hosana, Hosana, Hosana ndiwe Mungu we, ni uzima wetu, Hosana, nuru yetu, Hosana ni Yesu, Hosana ndiwe Mungu wetu, akushukuru, Hosana, Hosana, Hosana ndiwe Mungu wetu, akuhimidi, Hosana, Hosana, Hosana ndiwe Mungu wetu. Na kila mmoja wetu afungue kinywa chake na moyo wake kumtolea Mungu dhabihu za kumshukuru. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Asante Baba kwa nafasi hii ambayo Bwana umetupa watoto wako kwa ajili ya utukufu wako. Hakika Baba, tumegundua kabisa ya kwamba hapa tulipofika si kwa nguvu zetu wala kwa uweza wetu, si mwanadamu yoyote, bali ni wewe Mungu, mkono wako umetufikisha hapa Bwana. Mungu uliye mkuu juu ya miungu yote, Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vionekanavyo na visivyoonekana. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu kwa kufungua vinywa vyetu tupate kukiri fadhili za Bwana na wema wa Bwana. Hakika Bwana Yesu, kwa kufa na kufufuka kwako umeachilia mengi yasiyohesabika maishani mwetu, na yote ni mema na ya ushindi maishani mwetu. Baba, katika damu yako takatifu tunaungamanisha sauti zetu Baba, zikapae kwenye madhabahu yako Baba, zikapate kibali mbele zako Bwana, kwa maana sauti hizi Baba zimeungamanika na damu yako takatifu, damu yenye kutuhesabia haki na kutupa kibali cha kupaingia patakatifu. Baba, tunasema asante. Asante Bwana Yesu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Wewe ni Mungu ambaye umetubatiza kwa Roho wako Mtakatifu. Tunasema asante, wewe umechukua udhaifu wetu wote, umechukua masikitiko yetu Bwana Yesu, umechukua huzuni zetu, umechukua laana zetu zote Bwana Yesu, umechukua maovu yetu yote, dhambi zetu umezichukua we Bwana. Tuseme nini mbele zako Bwana zaidi ya kukutolea wewe dhabihu za kushukuru tukisema asante. Asante Baba yetu wa mbinguni, umetufia msalabani Baba, umetutangazia ushindi, uliubeba mzigo mzito kwa ajili yetu Baba yetu wa mbinguni. Asante Bwana Yesu, wewe ni mwema sana na fadhili zako ni za milele. Wewe ndiwe unayetushibisha mema kila siku itwapo leo Bwana. Wewe ndiye uliyejifanya masikini ili sisi tuwe matajiri ndani yako Bwana Yesu. Wewe ndiye umefuta kwa damu yako takatifu hati zote za hukumu na mashtaka za ule mwovu adui. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umetutendea makuu Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo. E nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani na nje yangu vilihimidi jina lake takatifu. Wewe ndiyo Yesu umefanyika njia pasipokuwa na njia. Umetufungulia njia ya kuingia kwenye uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante. Unayetutangazia mwisho wa ushindi kabla ya mwanzo Bwana. Asante Baba kwa kutembea na sisi usiku na mchana, kwa maana ndani yako tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Baba, ninasema asante. Ni mengi unaotufanyia Baba, yamezidi mchanga wa baharini, hayahesabiki Bwana. Tungesema tuandike pendo lako, neno lako linasema hata mito ingekuwa wino isingetosha Baba, isingetosha Bwana, maana pendo lako Mungu ni kubwa sana maishani mwetu. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kumtuma mwanao wa pekee Yesu Kristo ili afe kwa ajili yetu, na amefufuka yu hai milele. Amekaa kuume kwa Mungu Baba mwenye enzi, Yesu Kristo Mwokozi akituombea usiku na mchana. Na kwa sababu hiyo Baba tunasema asante, maana tuna ujasiri ndani yako Bwana. Na huu ndio ujasiri tulio nao ndani yako Baba. Tumeliamini jina lako Yesu. Tumekuamini wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Uko ambaye uko ni wewe Bwana. Asante Roho wa Bwana. Neema yako yatosha Baba yetu wa mbinguni. Baba, nasema asante kwa ajili ya ibada hii Baba. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako ibada hii Baba tumesimama nayo. Tunasema asante, ninaifunika ibada hii kwa damu yako takatifu. Asante kwa fadhili zako na uaminifu wako. Katika jina la Yesu napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema, ufananishwi. Napenda kuimba, napenda kuimba fadhili zako Yesu zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, wewe ni mwema, ufananishwi. Yesu ni mwema, wewe ni mwema, ufananishwi. Mungu ni mwema, wewe ni mwema, ufananishwi. Twakushukuru, wewe ni mwema, ufananishwi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, ufananishwi. Nimefurahishwa Baba na pendo lako, jinsi unavyonipenda upeo, wajishughulisha sana na mambo yangu. Hakika wewe Bwana ni wa ajabu. Nimefurahishwa sana na pendo lako Mungu, jinsi unavyonipenda upeo, wajishughulisha sana na mambo yangu. Hakika wewe Bwana ni wa ajabu. Napenda kuimba, kuimba fadhili zako Baba zinazodumu milele yote. Elishadai muweza yote, Yesu ni mwema, ufananishwi. Mungu ni mwema, wewe ni mwema, ufananishwi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, ufananishwi. Haleluya. Asante Baba yetu wa mbinguni na duniani. Hakika hakuna chochote ambacho tunaweza kukifananisha na wema wako. Asante kwa ajili ya watoto wako waliofungua vinywa vyao Baba, kusema asante mbele zako Bwana. Maana Mungu unapendezwa na mioyo ya shukrani na vinywa vinavyotoa dhabihu ya shukrani madhabahuni mwako. Baba, ninaomba maombi haya yakawe manukato na ukumbusho madhabahuni mwako usiku na mchana Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele.
Baba, ninaifunika ibada hii kwa damu yako takatifu, nikiendelea kusema Yesu Kristo ndiye Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba aliye hai. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu kwa kuiongoza ibada hii. Asante Roho wa Mungu kwa kumtukuza Mungu Baba, Mungu Mwana kupitia ibada hii. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana kwa kulitukuza jina la Yesu kupitia ibada hii. Asante Baba yetu wa mbinguni, ufalme ni wako na nguvu na utukufu milele yote. Amina, amina. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Mungu akubariki sana na damu ya Yesu ikufunike. Songa mbele kwa ujasiri kabisa, ukiamini aliyekutetea jana ndiye ambaye anakutetea leo na ndiye ambaye atakutetea na kesho. Huyu ndiye Mungu aliyesema mimi niko ambaye niko. Hana mwanzo wala mwisho, akili zake hazichunguziki wala hazina mipaka. Akisema ndio kwenye maisha yako, hakuna atakayesema hapana, na akisema hapana, hakuna atakayesema ndio. Akizuia, anasema katika neno lake, hakuna anayeweza kuachilia. Akifunga, hakuna anayeweza kufungua, na akifungua, hakuna anayeweza kufunga. Huyu ndiye Mungu anayestahili utukufu na heshima na kusujudiwa na kutumikiwa. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, neno la uzima ni yeye. Mungu akubariki sana na Mungu akupa kibali. Karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Damu ya Yesu kufunike.